Gilly Bonny Online TV.
Jana Tundu Antipas Lissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, alitua nchini Tanzania akitokea Ubelgiji, ambapo baadhi ya wanachama ama wafuasi wa chama hicho walimpokea kwa mbwembwe tu na wengi walitembea kwa mguu kutoka pale airport mpaka makao makuu ya chama hicho, ambapo Lissu alizungumza mambo kadhaa na leo ameahidi kwamba atakwenda kwenye msiba ama kumwaga rais mstaafu Benjamin William Mkapa. Hayo ni mengineo, lakini kubwa zaidi nalotaka nikwambie ni kwamba Chadema kwa namna moja ama nyingine wameamua kulipongeza jeshi la polisi kwa namna ambavyo liliwalinda wafuasi hao wa Chadema na mpaka wanamaliza shughuli yao waliokuwa wameipanga kuifanya salama salimini. Miongoni mwa waliopongeza jeshi la polisi ni pamoja na mchungaji Peter Msigwa, ni miongoni mwa viongozi huko Chadema, lakini alikuwa ni mbunge wa jimbo la Iringa mjini pale na sasa anawania tena jimbo lile lile. Awali alitangaza kugombea urais, baadaye akasema hapana, sigombei tena. Yeye katika mitandao yake ya kijamii mbalimbali ikiwemo Instagram na Twitter ameandika pongezi kwa jeshi la polisi kwa kusimamia mapokezi ya Tundu Lissu Tanzania. Leo kwa maana jana sana maanisha leo tarehe 27 Julai 2020 Tundu Lissu amewasili nchini na kupokelewa na maelfu ya Watanzania, huku jeshi la polisi likiheshimu mapokezi yake na kuruhusu wananchi kumsindikiza mpaka ofisi za Chadema makao makuu. Kimsingi jeshi limefanya kazi yake vyema kwa kutoa haki sawa kwa Chadema kama ilivyokuwa kwa CCM Zanzibar wakati wakifanya maandamano ya kumpokea mgombea uraisi ndugu Hussein Mwinyi. Hii ingeendelea ingesaidia sana kuleta umoja katika nchi yetu na kuongeza mahusiano mema baina ya vyama na vyombo vya usalama. Jeshi la polisi, ongereni na endeleeni kufanya kazi kwa kutumia weledi na sio mapenzi kwa CCM kama vile baadhi ya maafisa wanavyotumika kwa kuharibu taswira ya jeshi. Huo ndio ujumbe wa huyu anaitwa mchungaji Peter Msigwa alioandika akipongeza jeshi la polisi kuwalinda ya wafuasi hao wa Chadema wakati wakimpokea Tundu Lissu. Lakini mwingine aliyepongeza ni Halima James Mdee, wengi mnamfahamu, ni mwenyekiti wa baraza la wanawake Chadema, wanaitwa Bawacha alafu ni alikuwa mbunge wa Kawe. Kwa hiyo kwenye uchaguzi ataingia kugombea, kama atashinda ataendelea, na kama watu CCM watamngoa basi habari yake itakuwa imeishia hapo na ataendelea kuwa mwenyekiti wa Bawacha. Yeye anasema asanteni sana Tanpo, kwa maana jeshi la polisi tunawapongeza sana tena kwa herufi kubwa. Sisi ni watu wema, Tanzania ni yetu sote, tusiruhusu maslahi ya watu wachache watuvurugie upendo wa asili wa taifa letu. Asanteni sana Tanpo, tunawapenda sana sisi ni watu wema, Tanzania ni yetu sote, tusiruhusu maslahi ya watu wachache watuvurugie upendo wa asili wa taifa letu. Halima Mdee ameweza kuandika ujumbe huo, lakini mwingine aliyeweza kusema chochote ni Maria Sarungi. Yeye anajulikana ni mwanaharakati huyu, lakini amekuwa akisupport sana upinzani. Anaandika ameweka Twitter ya kuappreciate kwa IGP Sirro, appreciation tweet kwa IGP Sirro ndicho alichoandika. Baba, tunakushukuru, endelea na ueledi na busara zako. Tumalize salama uchaguzi kwa kuheshimu demokrasia na kudumisha amani na umoja. Alafu akaandika pamoja sana, tutaelewana tu. Sabasaba nyeupe, change Tanzania. Haya, alafu akaweka picha hapo ya mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania, IGP Sirro. Maria Sarungi huyo, appreciation tweet kwa IGP Sirro. Unaona bwana Wako wengi sana ambao wanalipongeza jeshi la polisi kwa hatua ambayo wameifanya. Unajua awali jeshi la polisi kupitia kwa msemaji wake David Misime walitangaza kwamba wanapiga marufuku mapokezi ya Tundu Lissu, lakini ilionekana kwamba baadaye watu wa Chadema waliendelea na harakati zao za mapokezi kama kawaida na hawakuzuiliwa tena kama ambavyo wengi walitegemea kwamba pengine jeshi la polisi lingewapiga mabomu ya machozi ama wangewazuia au wangewakamata na nini.
Vinginevyo basi wamefanya shughuli yao vyema kabisa mpaka wanamaliza. Tundu Lissu anahutubia na mambo mengine mengi ambayo yamefanyika. Na taarifa ni kwamba walitembea kwa umbali mrefu kidogo hivi kwa mguu kutokea airport mpaka wanafika makao makuu ya Chadema. Na mwisho nihitimishe taarifa hii kwa kukuletea sehemu ya hotuba ambayo ameitoa Tundu Lissu mara baada ya kutua nchini Tanzania kwa wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Usisahau kunipa maoni yako, kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Hiki ni kipindi cha maneno mengi, kwa hiyo tutakuwa na muda wa miezi kadhaa wa kusema maneno na yatakuwa mengi kweli kweli. Kwa hiyo leo, kwa sababu ndio kwanza nimefika, naomba mniruhusu nisiseme mengi sana, kwa sababu nafahamu mmechoka na mimi vile vile nimechoka kiasi. Sikumbuki ni mara ya mwisho nililala lini tangu Jumatano ya wiki iliyopita. Nimekuwa barabarani toka Jumatano mpaka leo, nchi nne. Nilianzia Ujerumani, Uholanzi, Ubelgiji na leo niko nyumbani. Kwa hiyo nimechoka na mimi kiasi, ila nataka niwatoe hofu. Tutazungumza mengi sana yaliyo mema, yaliyo mema. Kwa leo naomba mniruhusu niseme haya machache yafuatayo. Mungu wetu ni mwema sana. Mungu wetu ni mwema sana. Katika mazingira ya kawaida kabisa sikutakiwa niwe hai na sikutakiwa niwepo leo hapa. Lakini kwa sababu Mungu wetu ni mwema na Mungu wetu ni wa haki, niko hapa leo na nyie. Nimerudi nyumbani, nimerudi kwetu. Imekuwa miaka mitatu kasoro mwezi labda na wiki moja ifike ile siku ambayo hata sikumbuki niliondokaje. Miaka mitatu ambayo ilikuwa migumu sana. Leo natembea. Na ukweli kama mmeniona kwenye gari naweza nikacheza cheza kidogo. Lakini sikupaswa kuishi, achana na kutembea, achana kusimama. Sikupaswa kuishi. Sasa ukiniona nimevaa vaa hivi unaweza usielewe sana. Ingekuwa kuna uwezekano wa kuvua magwanda haya, wote mtakimbia. Wote, hakuna atakayebaki hapa. Kwa sababu huu mwili ukiachia kichwa na uso, huu mwili ni ramani ya makovu ya risasi na ya visu vya madaktari. Huu mwili una vyuma vingi hujai kuona. Huu mguu wa kulia huu umejaa vyuma kuanzia kwenye goti mpaka huku juu kwenye nyonga. Ni vyuma vitupu. Na vingine viko kwenye mikono. Huu mkono wa kushoto una chuma haunyooki mnavyoona. Kuna kipande, kuna risasi iko chini ya mgongo hapa mahali fulani. Madaktari walisema ibaki hapo hapo ni salama zaidi kuliko kujaribu kuitoa. Kwa hiyo mwili una mambo mengi sana, una hadithi kubwa sana. Mungu wetu ni mwema. Nimekuja leo natembea. Nilipoanza hii safari wiki iliyopita, Nilianzia hospitali kwa madaktari wangu walionitibu kwa miezi 11 wa hospitali ya chuo kikuu cha Leuven, Ubelgiji. Wakaniambia, nikakaa nao nikaambia mimi naenda nyumbani. Wakaniambia, sasa mheshimiwa, unachechemea chechemea hivi, utaweza hicho unachotuambia unaenda kukifanya? Nikaambia nitakiweza. Wakaniambia pengine ungeweza kusubiri ili tukurekebishe zaidi. Nikawauliza, mnanirekebishaje? Sasa itabidi tuvunje tena mfupa hapa juu kwenye paja na tuvunje mahali fulani karibu na goti, alafu kuwekee lile liantena lile. Niambia msiendelee, mimi narudi nyumbani, mimi nimepona. Mungu wetu ni mwema. Tumshukuru Mungu kwa wema wake. Mungu wetu ni wa haki. Ndio maana kuna mahali pameandikwa haki huinua taifa, kwa sababu Mungu wetu ni wa haki.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.